African Football msimu wa kwanza unafanyika hapa Tanzania na Simba Sports Club ni mwenyeji wa mashindano haya, na ufunguzi huu kwa mara ya kwanza haijawahi kufanyika Afrika, ndio mara ya kwanza inafanyika, na Simba anacheza dhidi ya Al Ahly tarehe 20 katika dimba la Mkapa. Niko na shabiki wa Simba Sports Club atatueleza tathmini kuelekea kwenye mechi hiyo. Na mechi ya kwanza ya ufunguzi inafanyika Tanzania. Hilo kwanza, nyinyi kama mashabiki wa Simba mmelipokeaje?
Sisi kama mashabiki wa Simba na Simba kwa ujumla, kwanza haya mashindano hayajaja kwa bahati mbaya, ni mara ya kwanza Tanzania, lakini yamekuja kwa sababu yani performance ya Simba ndani ya miaka 5 kurudi nyuma, performance ya Simba iliyofanya vizuri kimataifa na the way passion ya watu wa Simba yani kuweza kuperform kwenye michezo mbalimbali, unavyoona the way idadi ya mashabiki wanavyojaa, kwa hiyo ile imewagusa hadi watu wa CAF. Unajua tuna kasumba moja hivi kwamba nchi za Uarabuni zina passion zaidi kwenye swala la mambo ya football, lakini sasa hivi soka letu la Tanzania limepiga hatua kiasi kwamba wao wenyewe wamejiridhisha kwamba haya mashindano ni mara ya kwanza, tutaanzisha wapi, yatakuwa na mwitikio mkubwa sehemu gani? Hadi wenyewe CAF wameona Tanzania ni sehemu sahihi, na kwa kulijua hilo na kwa kulitambua hilo, sisi pale Benjamin Mkapa tarehe 20, yani balaa tunaenda kulifanya pale, sisi kama mashabiki wa Simba tunaenda kudhihirisha umma kwamba ni Simba imefikia level gani. Kwanza kwa swala la tiketi na swala la kuingia uwanjani, hilo ni jambo ambalo sisi tulishalimaliza. Tupo kwenye hatua nzuri, tushamaliza tiketi za platinum. Sasa hivi tiketi hizi zingine za VIP B, VIP C, tupo kwenye hatua nzuri. Kwa hiyo yani mwamko moja na chachu ya Simba kuwa mwenyeji wa haya mashindano. Kwa hiyo sisi kama Simba tunataka kudhihirisha umma wa watu wajue ukubwa wetu, sio kwamba ni maneno. Tunaenda kudhihirisha pale Benjamin Mkapa tarehe 20. Sasa hivi shida yetu Simba sio kumtoa, kumfunga Al Ahly. Nataka tumtoe kwenye mashindano.
Kinaweza kika complete na Ahly.
Ahly sio mara ya kwanza kucheza na Simba. Hii bila shaka ni mara ya tatu ndani ya miaka 5. Hii ni mara ya tatu tunakutana naye. Tumecheza naye mechi 4. Ametufunga mechi moja kwake, ametufunga mechi mbili kwake na sisi tumemfunga mechi mbili hapa. Kwa hiyo performance ya Simba kwa mechi za nyuma sina doubt. Ila hata sasa Simba ukija kwenye kipengele cha mashindano ya kimataifa, Simba sio yule kama wa ligi. Kwa performance ya ligi unavyoiona ya ligi ya ndani na performance ya mechi za kimataifa ni vitu vili tofauti. Haya ni mashindano yetu, tunajua namna ya kuyacheza. Kwanza hapa ninavyoongea na wewe, Simba ndio timu ambayo ina performance nzuri zaidi kuliko timu yoyote Tanzania. Na ndio inaongoza ligi mpaka sasa hivi kwa wastani wa alama 15. Haijapoteza mchezo wote.
Unasema ina performance nzuri na kati mashabiki, baadhi ya mashabiki wanalalamika, wanasema hawaridhishwi na performance ya Simba.
Hapana. Unajua sasa hivi kumekuwa na miamko mingi sana. Ila mashabiki kindakindaki wa Simba wanaojua mpira. Na ukileta fact, Simba ndio timu ambayo ina performance nzuri kuliko timu yoyote. Imecheza michezo mitano, hakuna mchezo hata mmoja uliopoteza. Mashabiki gani hao wanaweza kudoubt uwezo wa Simba? Kwa kipi? Mimi naweza kukuuliza hata wewe mwandishi, kitu gani ambacho mashabiki wa Simba wanasema Simba haifanyi vizuri na wakati tayari tunaangalia Hapana, mpira sio biriani.
Biriani?
Biriani sisi tumeianzisha na biriani tunaweza tukaicheza sisi, na sasa hivi tuna mpira unaitwa kokoto. Maana yake nini? Tunatafuta matokeo. Tumecheza mpira mkubwa msimu uliopita, hatukuambulia chochote. Tuliongoza kwa kufunga mabao, tuliongoza kwa kutokufungwa mechi nyingi, tulipoteza mchezo mmoja. Tulipata nini baada ya msimu? Hatukupata kitu chochote. Target ya Simba msimu ni kurudisha mataji yote Simba. Kwa hiyo sasa hivi performance ya Simba, mtu kukuambia acheze mpira mzuri, huyo ni mwongo. Sasa hivi ninavyoongea na wewe hapa, mpaka sasa hivi kwenye hizi mechi tano za ligi, Simba inaongoza bao. Sawa, imeruhusu magoli kama matano hivi. Lakini ni mwanzo wa ligi, siwezi kudoubt kuhusu hilo. Na tuna sababu. First 11 ya Simba unajua imeshare kutokana na injuries za wachezaji. Hatuna golikipa namba moja.
Sawa, mnaenda kucheza na Al Ahly kwenye Super League.
Yeah.
Al Ahly ile imeongeza baadhi ya wachezaji na kuna baadhi ya wachezaji wamepungua. Na tukirudi kwa Simba vile vile iko hivyo hivyo. Je, Simba hii iliyocheza na Ahly kamfunga mara mbili, unaiona kwenye Simba hii unaiona kufikia Simba ile?
Simba ile ya zamani ile ambayo ilimfunga Ahly na hii Simba ni ile ile. Hapa kinachotofautisha ni majira, kwamba ile ilikuwa 2019, hii ni 2023.
Tumeona kuna maingizo mapya.
Yes, kuna maingizo mapya tumeongeza na yana performance nzuri. Kuna mtu kama Fabrice Ngoma, kiungo wa katikati pale, yule ni mido. Ninavyoongea na wewe hakuna kiungo yote Tanzania hii aliyepiga pasi nyingi kama Fabrice Ngoma kwenye ligi yetu. Hiyo ni ingizo moja wapo ambalo mimi sina shaka nalo. Alafu Ahly na Simba Sport kwa mechi rahisi. Haijawahi kuwa mechi rahisi kivipi? Ahly anajua atmosphere ya uwanja wa Mkapa. Simba akiwa nyumbani, sio Ahly tu, timu yoyote zile za Afrika zinajua namna ya kucheza mchezo mgumu ukiwa pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo swala la kusema kwamba tulimfunga Ahly ilikuwa mwaka 2019, leo tunamfunga 2020. Swala sio kikosi kile wala kikosi hichi. Uwezo wa Simba ni ule sasa na hata unayekuja. Kwa hiyo performance ya Simba uliyoiona 2019 unaenda kuishuhudia pale 2023 tarehe 20.
Magolikipa ambao mpaka sasa hivi wako vizuri ni Ayubu pamoja na Al Salim. Yes. Tukirudi kwa Manula ni asilimia 50/50. Je, unaona ukiuvuka ukuta tunaenda kwa goli kuvusha kwenye nchi ya ahadi kuitoa Ahly?
Yes, nina golikipa anaitwa Ali Salim. Msimu uliopita tangu Manula alivyoumia alichukua timu akiwa kama golikipa namba 3. Kulikuwa na golikipa namba 2, lakini aliaminiwa kutokana na uwezo wake. Akaanzia hatua ya makundi. Tukaenda robo finali, tukacheza na bingwa mtetezi Wydad Casablanca. Alipasuka hapa, alitoka na clean sheet huyo Ali Salim. Tukaenda pale Mohamed wa tano. Alifungwa bao moja na ni mistake tu ilitokea golikipa na ali fullback. Fullback alifanya mistake Onyango.
Onyango.
Lakini tunazungumzia performance ya golikipa. Umeniuliza swali kuhusu golikipa. Performance ya Ali Salim ilikuwa ni bora sana. Na wewe mwenyewe ni shuhuda. Tulitolewa kwenye mikojo ya penalty. Ila uwezo wake na performance yake kwenye ile mechi ya hapa na kule, hata wewe mwandishi nadhani ni shuhuda. Alicheza kwa kiwango bora kabisa.
Kuna ndugu zetu ambao kwenye Super League walisema kwamba imependelewa kwa sababu Babla yupo kwenye kamati na nini. Hiyo kwako imekaje?
Hapana, hayo ni maneno ya wakosaji. Hayo ni maneno ya wakosaji. Kama unasema Simba imechaguliwa, je, kwa nini Petro de Luanda na yenyewe imeteuliwa vipi? Hauteuliwi pasipokuwa na evidence. Huwezi kumchukua EF akacheza Super League. Huwezi kumchukua Yanga akacheza Super League. Sawa bwana. Hawezi kumchukua Namungo au Mbarali kucheza Super League. Super League ni mashindano, ni mara ya kwanza. Sawa. Na wao wanachozingatia zaidi. Haya ni mashindano kwa mara ya kwanza, wanaangalia kikanda. Ukienda Afrika ya Kusini, timu zipo nyingi sana, timu kubwa. Kuna Mamelodi, kuna Kaizer Chiefs, kuna Amazulu, kuna Orlando Pirates. Na Orlando ina performance nzuri tu hata misimu miwili nyuma ya shirikisho. Lakini je, ukanda ule wa kusini utamchukua giant gani? Lazima uondoke na Mamelodi. Unakuja ukanda wa Afrika Mashariki. Simba, performance ya Simba nadhani wewe mwenyewe unaelewa. Yanga wauliza habari ya NBC.
Na kingine.
Na kingine, ili ujue haya mashindano ni makubwa na wanayatamani, ndio maana wameandika barua. Sasa kule hatuendi kwa barua. Barua waendelee kutoa tu kwenye mechi za EF Namungo, Ruvu Shooting, waandike barua. Haya mashindano unaenda kutokana na ubora. Hasa wewe unataka umpeleke Yanga sasa na Ahly, si utaona aibu rafiki yangu. Mashindano yatakuwa hayana ladha. Ahly aje apige mtu 12 hapa. Itakuwa ni aibu she.
Sasa mnaenda kucheza na Al Ahly. Ahly ili umtoe ufunge kepu kuanzia goli 2 na kuendelea.
Hapana.
Je, unaiona hiyo?
Mpira upo hivyo. Ahly unaweza kumpiga dungo moja hapa, mimi nikafunga njia nikapita. Una wasiwasi na uwezo wa golikipa? Yaani Ahly mimi naweza nikamnyoa goli moja hapa. Nikienda pale Cairo nikafunga njia. Unajua na ukuta unaitwa Jericho na mtu anaitwa Shema Malone yuko na Enoch. Enoch kashapona, niwape salamu Ahly. Enoch kashapona. Kwa hiyo mimi hapa shida sio kumfunga goli 3 au 4 au ngapi. Ahly ni mkubwa. Siwezi kusema nitamfunga goli 5, sio JKT Tanzania. Siwezi kusema nitamfunga 6, sio Ihefu yule. Yule ni janti mwenzangu. Kwa hiyo ninajua namna ya kupambana naye. Mimi naweza nikampiga dungo moja hapa, mimi nikafunga njia na nina golikipa anayeweza kudaka mpaka penalti. Nadhani uliona pale Tanga. Walisema wao wana performance nzuri, uliona pale. Dogo, mimi sina doubt ya kumpiga hadi goli 5 au ngapi. Mimi naweza nikampiga dungo moja au goli 2, mimi nikafunga njia, nikasonga mbele, nikakutana nusu finali na Mamelodi Sundowns. Uwezo huo ninao na kocha wangu ana uwezo huo, wachezaji wana uwezo huo, mashabiki tunaenda pale uwanjani kutoa support.
Ukuta wa Simba umeruhusu magoli kadhaa kwenye ligi yanafika hata matano.
Yes.
Je, unaona hii itaenda mnaweza hapa mkashinda sawa goli moja. Je, kwa ukuta ulionao unaweza kuizuia Ahly akiwa nyumbani?
Ukuta wa Simba ulioruhusu haya mabao matano haujakamilika. Mchezaji anaitwa Henock Inonga, best defender in last season, alikuwa mchezaji, alikuwa beki bora wa ligi. Alipata injury mechi ya Coastal Union. Kuanzia pale Simba imekuwa inaruhusu mabao. Nadhani hata ile mechi ambayo tulicheza akaumia, hatukuruhusu bao. Kwa hiyo kitendo cha Henock kuumia ni mistake, na kwenye ile first 11 yetu imesheki. Ila nataka nikwambie kitu kimoja. Henock Inonga akiwa na Che Malone pale nyuma, wakiwa wazima, wako fiti, hana injury yoyote, sina doubt kwenye swala la fullback.
Funguzi.
No.
FIFA nao watakuwepo na watu wao. Moja ya watu ambao watakuwepo pamoja na Arsene Wenger naye atakuwepo, Samuel Eto'o atakuwepo vile vile.
Yes.
Hii inawapa motisha gani kuelekea kwenye mechi hiyo?
Huu ndo unadhihirisha ukubwa wa Simba. Tukiwaambiaga sisi wanakataa. Sisi tukiwaambiaga Simba ni kubwa wanapinga, wanapiga kelele, tunatumia nguvu nyingi. Sasa hivi sisi hatutumii nguvu nyingi. Sasa kama inafikia hatua Arsene Wenger, kocha wa zamani wa Arsenal, kocha mwenye mafanikio makubwa pale, ni miongoni mwa makocha wale wenye mafanikio Uingereza. Sawa. Kwa hiyo kama leo hii anakuja kuishuhudia Simba Sport, anakuja Infantino, rais wa FIFA, anakuja rais wa CAF Motsepe, anakuja rais wa Asia, anakuja rais wa Amerika. Hivi mnataka ukubwa wa Simba tuelezee kwa namna gani? Kama inafikia hatua Samuel Eto'o, nikisema Samuel Eto'o nataja wachezaji wakubwa barani Afrika ambao wamefanya makubwa, wanakuja kushuhudia haya mashindano na ni kwa mara ya kwanza. Haya mashindano yangeweza kuanzia Afrika Kusini, Morocco, Misri na sehemu zingine. Lakini kama inafikia hatua mashindano yanakuja kufunguliwa hapa, I say huu kubwa sisi kama sisi mashabiki wa Simba tushachoka kuelezea. Nadhani sasa hivi vitendo vidhihirishe vyenyewe.
Nyinyi kama mmejipanga vipi kuelekea kwenye mechi hiyo?
Sisi kama mashabiki wa Simba sio Kivule tu, sehemu zote Tanzania nzima mpaka nje ya nchi, na hata vijana wetu tuliopo hapa, mwamko wa kwenda pale Taifa ni mkubwa. Hapa ninavyoongea na wewe, tiketi tushanunua tiketi kama sita kwa watu hapa. Watu kama sita washanunua tiketi. Tunajiandaa kwenda pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mwamko wa hapa Kivule ni mkubwa sana. Haya mashindano ni makubwa na ni historia. Kwa hiyo lazima sisi tukaandike historia, sisi tunaenda kuwepo pale. Kwa hiyo tunawakaribisha hata wenzetu. Najua wapo wameshajiandaa kuteseka. Tunawakaribisha waje. Tunawakaribisha sana.
Una kipi cha
Ni waombe wa mashabiki wa Simba Tanzania yote kwa ujumla, swala kununua tiketi tumetangaziwa kama siku 5 nyuma hivi. Tunatakiwa tumalize ili zoezi la kununua tiketi kabla hata ya siku 2, ili tujihakikishie kwamba tushajaza uwanja, tuachie technical bench na wachezaji kufanya kazi yao, ili sisi kama mashabiki tuwe tusha play part yetu. Nawaomba sana watu waendelee kununua tiketi kwa wingi, tumalize ili swala la tiketi kwanza, ili asikute magepu kama ile mechi ilikuwa siku ya wananchi sijui nini, watu walikuwa wawili uwanjani. Sisi hiyo ni kitu tunaonyesha utofauti, tutajaza ule uwanja kwa sababu sisi lengo letu Simba Day tulifunga uwanja mapema sana. Round hii tunataka tuweke historia nyingine, tunataka tupige zaidi ya Simba Day. Sawa, tunataka tupige zaidi ya Simba Day. Ule uwanja wa Taifa kwanza ni mdogo. Kwanza tunatoa hata ushauri kwa mamlaka watutengenezee uwanja mwingine. Mashabiki 60,000 pale tunabanana sana. Uwanja ni mdogo, hatutoshi. Kwa hiyo tunatamani tupate uwanja ambao unajaza mashabiki hata 10,000 zaidi, yaani hata watu mashabiki hata 100,000. Tunapata taabu, tunaingia mashabiki watu 60,000 pale tunabanana. Kwa hiyo uwanja ule ni mdogo, tunaomba mamlaka zisikie kilio chetu mashabiki wa Simba, uwanja unatutesa, uwanja ni mdogo. Watu wanashindwa kujaza wao kutokana na aina ya timu zao na uwezo wao. Hatuwezi kuingilia kati yao, ni level zao. Kwa level tuliofikia sisi, uwanja wa Mkapa sasa hivi ni mdogo. Nadhani ulisikia Simba Day tulivyocheza mechi ya ufunguzi ya Simba Day. Watu wengi walibaki nje. Hebu imagine watu mashabiki 60,000 pale wamejaa na watu nje wanalalamika hawajaingia. Kwa hiyo hata hamasa tunafanya ndio, lakini hatufanyi kwa viwango vya juu sana, sababu watu watashindwa kukaa, tutakosa sehemu ya kuingia. Watakaa nje wataangalia, lakini sasa kwa nini? Uwanja ni mdogo.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Abedi. Mtoto Simba. Kivule hapa.
Abedi mzee wa Simba, tumemalizana hivyo. Haya, kila laheri, Mungu atupe uzima kwenda kuitazama mechi hiyo ya African Super League. Bwana, tarehe 20 ndo kila kitu pale kwa Mkapa.
Asante sana.
Mimi na wewe hatujui nini kitatokea. Basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel yetu ya Nepro TV. Nepro TV, creativity our precious.